Hello guys, mambo vipi? Karibuni tena katika channel yangu. Kama wewe ni mgeni hapa na ni mara yako ya kwanza kusikia sauti hii, mambo karibu. Ninaitwa Haika na napost videos hapa YouTube kila wiki. Leo tutapika mlo kamili, wali, kuku pamoja na cabbage. Nitaanza kwanza kwa kuchemsha kuku ambaye ni kuku wa kienyeji, hivyo vipande navyo kama vitano. Nitachemsha na meat tenderizer, hiyo nitatumia ambayo inasaidia kulainisha nyama kwa sababu hii ni kuku wa kienyeji. Alafu nitaweka na tangawizi na kitunguu saumu kijiko kimoja cha chakula, nitaweka na chumvi kidogo. Alafu nitaweka na tandoori masala. Sio lazima umchemshe kuku wako hivi, unaweza ukamchemsha tu na kitunguu saumu na tangawizi pamoja na chumvi. Baada hapo nitaweka maji kidogo mpaka imfikie pale kuku alipo. Nitachanganya vizuri. Alafu nitamfunikia achemke. Huku kuku anachemka, nitaanza sasa kuandaa mboga mboga zangu ama viungo ambavyo nitavitumia kwenye kumpikia kuku pamoja na wali na hiyo cabbage. Kama mnavyoona hapo, nina nazi na nyanya na vitunguu, nina njegere na tomato paste. Nitajitahidi kutaja kila kitu wakati naviweka kwenye chakula. Nitaweka vijiko vitatu vya mafuta kwenye sufuria, mafuta ya kupikia, alafu nitaweka na vile vitunguu. Nitakaanga vitunguu mpaka pale vitakapokuwa vilaini, sio vitakapokuwa brown, hapana, vitakapolainika tu kama hivyo. Vikishalainika tu, alafu nitaweka sasa vile vipande vya kuku ambavyo ameshachemshwa. Niliacha pia supu kidogo, kwa hiyo hiyo tutaitumia iko pembeni. Kwa nitaweka kwanza vile vipande, nitavikaanga vizuri hapa pamoja na haya mafuta na hiki kitunguu. Baada hapo nitaweka hii tandoori masala kijiko cha chai, nitaweka na curry powder. Muda huu ndo unaweza kuweka vile viungo vyako ambavyo unapendelea. Curry powder kijiko cha chai, swaumu ya unga kijiko cha chai, unaweza ukaonja pia chumvi. Utavikanga vizuri, utakuwa unachanganya vizuri vile viungo. Unaweza ukaweka hata dania kama unayo. Naongezea naweka na vile viazi. Viazi vyangu havijachemshwa, kwa hiyo ndio maana naviweka mapema. Naweka na hizi njegere, njegere pia hazijachemshwa, ndio maana naziweka mapema kwenye hiyo stage. Baada hapo nitaweka limao, maji ya limao kama kijiko kimoja cha chakula. Nitaendelea kuchanganya vizuri. Utafunikia kwa muda kidogo kama dakika moja. Baada hapo sasa nitaweka hizi nyanya chungu. Nitaweka na ile pilipili ya mwendokasi moja, sitaipasua. Nitaweka na hoho pamoja na karoti. Nitaweka kidogo hoho na karoti, zingine nitaziweka mwishoni. Maana hizi zitaiva kabisa, zile za mwishoni nataka ziwe tu crunchy. Nitaweka na nyanya, alafu utaweka na supu kidogo ile ya kuku ambayo ilibaki ulivyokuwa unachemsha kuku. Alafu utafunikia, utaacha sasa kama nyanya hizi zilainike ziive. Kama hujabonyeza hiyo kengele pembeni ya subscribe button, tafadhali bonyeza, itakupa ujumbe mfupi kila ninapo upload videos. Na kama umependa video hii mpaka hapa, usisahau kulike. Baada ya hapo, kama mnavyoona hapo sasa, nyanya zimelainika vizuri, viazi vinaendelea kuiva, njegere zimeshaiva hapa wakati huu. Tutachanganya vizuri.
Nitaweka sasa tomato paste. Utaongezea sasa na ule mchuzi ama ile supu uliochemshia kuku utawekea wakati huu tena. Kama hukubakisha supu ya kuchemshia kuku, unaweza ukatumia hata maji tu ya vuguvugu ukaeka. Ama unaweza ukatumia zile Maggi cubes ukachukua flavor ya kuku ukaweka kwenye maji ya moto ukawa unaweka. Baada hapo nitaweka sasa zile carrot na hoho ambazo niliwaambieni sikuziweka kwa sababu sitaki hizi ziive sana. Ukila chakula yani uhisi sasa hizi carrot na hoho. Nitaongezea na tui la nazi. Nimeweka kama vijiko 4 vya tui la nazi. Unaweza ukakisia ama ukaweka ukaangalia ukaendelea ukaongeza tena. Baada hapo sasa utaacha ichemke kidogo tu. Alafu chakula chako, kuku wako wa nazi unakuwa yuko tayari. Kama dakika 3 baada ya kuweka nazi anakuwa yuko tayari. Baada hapo utaiweka pembeni, utaanza sasa utaweka sufuria ya wali. Kama nilivyokuambia huu ni mlo kamili. Utaweka maji kwenye sufuria, uache maji yachemke. Maji yakishachemka hivyo nitabadilisha kwa sababu nimeona kama hiyo sufuria ni ndogo, kwa hiyo nimebadilisha kwenye sufuria nyingine. Nitaweka mafuta ya kula kama vijiko 2 vya chakula pamoja na chumvi. Alafu nitaweka mchele wangu vikombe 2 vya mchele ambao nimeshausuuza vizuri, nitauweka kwenye yale maji. Alafu kwa juu nitaweka iliki, hivyo mbegu vikubwa vya iliki 2, nitaweka na njegere pamoja na vitunguu nitaweka. Kama upendelee vitunguu kwenye wali hamna shida. Inaleta ladha nzuri sana. Kwa kama wali wa kukaanga, lakini hautakuwa na mafuta mengi kwa sababu ukikaanga wali unakuwa tunatumia mafuta zaidi. Lakini sasa huu ni wa kuchemsha. Kwa hiyo kwa hapo juu tu tutaweka hoho, karoti, kitunguu, afu tutaweka na nazi, na ili tu la nazi kama vijiko 2 tu vya chakula. Utachanganya hapo kwa juu juu vizuri, alafu utaufunikia mpaka pale utakapochemka. Maji yakishapungua kabisa ndo nitakapopunguzia moto kabisa. Nikishawacha huo wali hapo pembeni ukiwa unapikwa, nitaanza kuandaa cabbage. Hiyo ni cabbage ambayo niliweka kwenye freezer, kwa hiyo imeganda. Nimeweka mafuta, alafu ninaweka hiyo cabbage kwa hapo juu, alafu naiacha kidogo ilaini. Kama mnavyoona hapo wali tayari maji yamesha kauka. Nitakachofanya sasa nitaupunguzia moto, nitaacha moto kidogo sana. Baada hapo kwenye cabbage nitaweka karoti, nitaweka kitunguu, nitaweka na hizo ni hoho ambazo zilibaki kwenye hizo za wali, kwenye wali ulikuwa zimezidi, kwa hiyo nitaweka hapo. Nitafunikia ile cabbage. Nimeweka na chumvi pia kwenye cabbage by the way. Utaifunikia kwa muda dakika 3. Baada hapo utachanganya vizuri hivyo, cabbage liko tayari. Tunaenda sasa kwenye wali kwa sababu umeshaiva kwa muda, ulikuwa unaiva pale kwenye moto mdogo. Tutaugeuza kuangalia, na kama mnavyoona tunavyogeuza tayari uko tayari, umeiva vizuri. Kwa hiyo nitaugeuza wakati huu. Na msihofu kuhusu hizo mboga mboga, zimelainika vizuri, hazijalainika sana lakini zimelainika vizuri. Kama mnavyoona hapo, chakula ama mlo wetu kamili uko tayari, wali, cabbage pamoja na kuku wa nazi. Asanteni sana kwa kuangalia video hii. Kama umependa usisahau kulike. Tutaonana tena wiki ijayo. Bye bye.